Maelfu ya madaktari wadogo nchini Uingereza wameanza mgomo wa siku 3 unaotishia kuvuruga huduma kwa wagonjwa, wakipinga malipo wanayodai kuwa ya chini kuliko hata ya wafanyakazi wa maduka ya kahawa. Mgomo huo ndio wa karibuni zaidi unaohusisha wafanyakazi wa shirika la taifa la huduma za afya la Uingereza NHS, ukifuatia mingine iliyofanywa na wauguzi, watoa huduma za wagonjwa na wengine wakidai nyongeza ya malipo yanayoakisi mfumko wa bei. Ahmed Rajab ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Uingereza, na kwanza nimemuuliza kuhusu ukubwa na athari za mgomo huo.
Huu ni mgomo mkubwa sana kwa sababu utaendelea kwa muda mrefu na nafikiri haujawahi kutokea katika miaka ya karibu mgomo katika sekta hii ya afya yenye kutoa huduma za afya, mgomo ulioendelea kwa muda mrefu kama huu, na umeanza leo na utazidi kuendelea. Kwa hakika kuna matatizo makubwa katika sekta ya afya hapa Uingereza. Madaktari, manasi, wauguzi wenye kufanya kazi katika sekta hiyo wamekuwa wakilalamika na kugoma kwa sababu wanadai mishahara zaidi na vile vile hali bora za kufanya kazi. Na mwaka jana inasemekana kwamba wagonjwa waliozidi 23,000 walifariki wakiwa wanasubiri tu katika vituo vile vya kutoa huduma za dharura, kwa sababu hali ni tete, kuna wafanyakazi haba na watu wanateseka.
Mgomo huu Bwana Ahmed Rajab unawashirikisha wale wanaoitwa madaktari wadogo. Unaweza kutufafanulia ama kumfafanulia msikilizaji kuhusu kundi hili na pengine umuhimu wao katika muundo mzima wa NHS?
Hao ni madaktari muhimu sana kwa sababu kwanza ni madaktari ambao wamemaliza karibuni masomo yao kutoka vyuo vikuu na wameanza kazi hii, lakini wao ndio wenye kuonana mwanzo na wagonjwa, na ikiwa watakuwa hawapo kunakuwa na pengo kubwa sana. Na kwa hivi sasa wanajaribu kila wawezavyo ili wale wagonjwa ambao wana magonjwa tete kama ya saratani, kensa, kwamba waendelee kupata huduma kama walivyokuwa wamepangiwa, lakini ni shida.
Idara hii ya NHS imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo uhaba wa watumishi na sasa malipo. Je, changamoto hizi zinashughulikiwa inavyostahili?
Zinashughulikiwa kwa maana ya kwamba wanazungumza, upande wa serikali unazungumza na wahusika, lakini bado hakujapatikana tuseme mwafaka wa kuwaridhisha hao ambao wanalalamika na wenye kutaka hatua zaidi na pigo kubwa katika miaka hivi ya karibuni.
Turudi huku kwa madaktari. Bwana Ahmed Rajab, wanasema kazi ya utabibu ni wito. Je, ni jambo la kimaadili kwa watumishi wa afya kugoma? Labda mtu anaweza kujiuliza hivyo.
Suala hilo la kifalsafa, lakini ukumbuke kwamba kila mtu ana tumbo lake analishughulikia vile vile. Wito ndio wito, lakini watu kama hawana pesa za kula utakuwa vipi kufanya kazi? Ikiwa huna rahba ya kufanya kazi, hali za kufanya kazi si nzuri, masaa ni marefu sana, na halafu hupati tija, yaani hulipwi kwa mujibu wa zile hali zilizopo. Bila shaka wito wako utakuwa utaitikia wito, lakini vile vile nafikiri utafika wakati ambapo utaona kwamba lazima hapa ndo mwisho.
Waziri Mkuu Rishi Sunak bila shaka yuko katika kishindo kikubwa cha kuridhia matakwa yao hawa madaktari, wakati serikali hiyo ikijitayarisha kutoa mpango wa bajeti yake. Kipi anachoweza kufanya kuokoa hali?
Nafikiri anachoweza kufanya ni kutizama hali zao wafanyakazi hawa na vile vile kujaribu kunyanyua mishahara yao.
Nam ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kule nchini Uingereza.